Ndugu zangu, mali sio mbaya, mbaya ni aliyemiliki mali. Mali ni izza, mali ni utukufu, mali ni pambo, mali ni uzuri, mali ni thamani. Na ndio maana Allah akasema almalu walbanun zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo, ni mapambo kweli. Mwenye kuwa nazo amepambika, hata awe na sura kama Yakobe, watu watamwambia handsome boy, handsome boy. Uwe babu una miaka 80, wanawake atakuita baby baby. Kwa sababu gani? Una mali, ndio pambo lenyewe. Allah hasemi uongo, ndugu zangu. Zinatul hayati dunya. Ni mara ngapi wazee wakubwa wakubwa wanatembea na visichana vidogo vidogo kwa sababu ya hela zao na mali zao. Kwa hiyo almalu mayali. Sasa ile mali ikiwa nyingi kwako inakuletea zahma, na ile zahma itakupeleka pahala pabaya. Kwa hiyo icontrol, ifanye ile mali umeicontrol wewe, isikucontrol wewe. Wewe unaicontrol kwa sababu ni izza, ni izza kwamba unaweza ukafanya mambo ya maendeleo makubwa, watu wakapata izza na ushindi. Naam, Mtume wakati wa vita vya Usra Tabuk anasema jamani, jeshi halina zana, watu wamefukarika, hali ni mbaya, uchumi umeregarega. Na wakati wa uchumi ule ndio matajiri wanatakiwa wa demonstrate, maana sasa hivi dola imepanda, dola imepanda kipando kikubwa. Na tajiri mmoja anauliza sasa, hey, kutatoleka zaka mwaka huu? Kutatoleka zaka? Unaona, maana matajiri wale ambao wanaogopa uchumi namna unavyokwenda, zaka haitoleki, Mungu mwaka huu atanisamehe, yeye mwenyewe anaona, unaona anajizungumzia. Lakini kuna watu hawaogopi kushuka wala kupanda kwa dola, ni wanaume wa kweli, wao wanafanya kile ambacho kimempasa akifanya. Naam, basi Mtume akasema man jahaza jaisha al-usrati falahu aljanna, atakaye lijahiz na kuliandaa jeshi la usra anaenda peponi. Watu wakachanga, kila mtu anakuja, kila mtu anakuja na chake, watu wamejitolea. Mali anayoipenda mtu ameimiliki, anaisacrifice katika. Amekuja Abu Bakar na mali yake, amekuja na Abu Bakar, Omar na mali yake, mwingine alikuja na mali yake yote. Mpaka Mtume alimuuliza Abu Bakar, umebakisha nini nyumbani? Sa abqaitu lahum Allah wa rasulah, nimebakisha Mungu na Mtume. Omar kaja na nusu ya mali yake, mwingine amekuja na kapu, mwingine amekuja na dhahabu, mwingine amekuja na lulu, wengine anakuja na machozi. Yule alikuja na machozi, Mtume anamuuliza mbona unalia? Anasema la ajidu ma unfiq, sina cha kutoa, wenzangu wamenizidi. Usiku kucha huyu bwana hajalala kwa sababu hakupata cha kutoa. Kisha akasimama anasali, anamwomba Mola, anasema ya Rab, watu wa matajiri wametoa, mimi sina cha kutoa, lakini kama kuna Muislamu alinidhulumu, mwingine alinitukana, mwingine alinifanyia kitu ambacho sio kizuri akanikera, leo naomba namsamehe kila aliyenifanyia hilo, iwe sadaka yangu katika jeshi la Usra. Atasaddaq an kulli madhlamatin min almuslimina dhalamun, yeyote aliyenidhulumu memsamehe, hiyo iwe sadaka yangu katika mchango wa jeshi. Asubuhi imefika, watu wamemaliza kusali, Bwana Mtume anauliza aina almutasaddiqu laila, kuna mtu katoa sadaka usiku hapa, yuko wapi? Asimame. Yule bwana maskini kajisahau, kumbe ndo yeye, taarifa zimeshafika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anamwambia wewe simama. Yule bwana ashtuka, wewe si umeomba dua usiku, umeomba kwamba kila dhulma iwe sadaka? Naam, ndio. Sema basi Allah ameiandika katika sadaka ulizozitoa.